Na mtazamaji, siku chache tu kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa, hatma ya maandalizi ya mitihani hiyo haieleweki kufuatia kucheleweshwa kwa mgao wa shule. Washikadau katika sekta ya elimu wameonya kwamba iwapo serikali haitachukua hatua za haraka, uhaba wa fedha utavuruga shughuli ya maandalizi na usimamizi wa mtihani wa kitaifa nchini, mwaka ambao una idadi kubwa zaidi ya watahiniwa wa kidato cha nne, gredi ya 9 na gredi ya 6. Ann Musungu na taarifa hiyo kwa kina.
Zikiwa zimesalia takribani siku 12 kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa, wasiwasi umeibuka kuhusu jinsi shughuli hiyo itaendeshwa kufuatia kucheleweshwa kwa mgao wa elimu. Mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi, yani KEPSHA, Fuad Ali, amekiri kwamba shule bado hazijapokea mgao.
As we are talking, as of today, many schools have not received, apart from a few that have received, but a big percentage have not received the capitation.
Chama cha walimu wa shule za sekondari yani KUPPET kimepuliza kipenga kuhusu changamoto katika usimamizi wa mitihani ya kitaifa. KUPPET imekiri kwamba baadhi ya vifaa muhimu bado havijanunuliwa, hali inayoweza kuvuruga mitihani ya kitaifa.
So what was supposed to be remitted this term has also been delayed in most of the schools. This is going to affect the administration of exams seriously because chemicals must be bought, food, I mean chemicals for experiments need to be bought, and these are very expensive items in the school, foods for the learners. The recurrent expenditures within the school will be affected badly.
KUPPET pia imetoa changamoto kwa serikali kuchukua hatua za dharura, kikionya iwapo hali hii haitashughulikiwa huenda kukawa na misukosuko miongoni mwa wanafunzi na kuhatarisha utulivu wa kipindi hiki muhimu cha mitihani.
Of course, apart from the interference in their exams, there are likely to be a lot of agitation from the learners because if they don't have enough to eat, these chemicals are not coming on time, the performance will also be affected.
Haya yanajiri huku mchakato wa uhakiki wa Wizara ya Elimu ukiendelea kwa muda na kulingana na muda uliosalia. Je, shule zitakuwa tayari kwa mitihani wa kitaifa mwaka huu? Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, bila shaka ni swala ambalo linafaa kuangaliwa kwa umakini mno.